La, mbona nichanganya? Ana nini Saida?
Yasemekana ni mjamzito.
Ni mjamzito?
Na haya si maneno yangu, ni maneno ya Prinsi. Alianza kwa sauti nzito kama tembo na kusema, mlikuja shule kusoma, hamkuja kufuata mambo ya kipumbavu.
Ndiyo, inasemekana kuwa shangazi yako amekuwa akikuuza kwa baba sukari, ndio chanzo cha sasa kuwa ujauzito sasa.
Hivi ina maana baba anajua kuwa mimi ni mjamzito?
Ndiyo, na ndio sababu anataka kutoa shangazi yako uhai.
Mjomba wako Saidi amenitishia maisha mimi, anataka kunitoa uhai.
Mbona mjomba yataka kukuua?
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Sandra! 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 Mimi naona nilifanya blanda.
Blanda ipi mama? Isiwe ni ile ya wewe na mjomba kurushiana maneno. Maana mimi sioni ikiwa blanda. Kwa maana ulikuwa yani unampatia ureal.
Hata hiyo najua ni blanda.
Lakini wajua, nilipofika kule kwa Madam Chifu na kumwelezea yanayonikumba mimi, sikuona kama nilipata usaidizi wa mwanya.
Kivipi? Na vile mjomba Saidi alikuwa amekutolea maneno makali makali akikutishia, basi saa hii anafaa kuwa shati wa ndani tayari.
Saidi haiko ndani. Haiko ndani na nani? Mimi sikuamini nilichokikuta huko. Madam Chifu alidai mimi ndio chanzo cha mambo yote. Nikifikiria hivi, nadhani huyu Saidi alienda na akatoa mlungula. Manake vitu vinabadilika.
Mbona akageuka hivi? Anaanza sasa kukuonea eti wewe ndo mwenye makosa.
Hata mimi sielewi mama. Inavyoonekana Saidi alienda akatoa mlungula ili mimi nikifika huko niwekwe ndani. Kwa sababu mbona Madam Chief asisitize kwamba ataniweka ndani wakati mimi sina kosa lolote?
Hapa naona kuna njama fiche. Itakuwaje yani mwenye anakosa awe yako huku huru tu, alafu mwenye hana kosa eti awe ndo anatiwa ndani? Hapa kuna shida.
Sasa hivi nikimbilie wapi? Yaani maisha yangu yamekuwa hayaeleweki. Nimekuwa kama swara kwa mwindaji haramu. Kisa na maana nataka kuuawa na ndugu yangu mwenyewe, damu yangu, ndugu watoka nitoke.
Sasa mama, hapa tutafanya nini? Kwa maana basi hata basi kuna siku nilipatana na mjomba huko barabarani, akawa ananitolea maneno makali makali akiniuliza, oh, wewe mtoto haramu, mara Saida yuko wapi? Basi hata ilikuwa kidogo tu aniadhibu.
What? Are you serious? Ulikutana na mjombako lini na wapi hiyo?
Iwe siku gani basi? Ile siku ambayo ulikuwa umeenda huko mafichoni. Basi tena alivyokuwa anafiatuka fatuka maneno makali, ha, laiti angekupata. Naona hapa tungekuwa na dembe la chagisho.
Ah, wapi mama nawe. Mimi sikutaka kupigana na Saidi tu. Nimpatia heshima yake, lakini ule haniwezi nawe.
Ha, kweli?
Haya, haniwezi.
Ah, dada, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Alafu pili, nashukuru sana kwa kunisimamia katika ile kesi yangu. Ulinisaidia sana. Maana ile kesi yenyewe si unajua ilikuwa nimehusishwa na mauaji. Endapo tu kama ungezembea pengine kungetokea kitu, mimi sasa ningekuwa naozea jela. Ninashukuru sana kwa hilo.
Usijali kwa hilo, wajua damu ni nzito kuliko maji. Nilifanya hayo yote kwa kujua kuinamapo ndiko kuinukako.
Yaani hata sijui nifanye nini ili nikuoneshe shukrani zangu za dhati kwako.
Kwa hilo usijali, nilifanya hayo yote kuhakikisha uko salama, na lakini nakuhusia uachane na familia ya Mzee Tumbo, maanake kulingana na uchunguzi niliofanya kuna njama fiche ya kukutoa duniani.
Wacha. Kwa hivyo ni du.
Walikuja kujua kuwa ulishinda kesi kwa njia tata, ndo maanake
Kwa hivyo walikuwa wamepanga kuniangamiza.
haswa. Sikutii uoga kakangu, lakini kulingana na uchunguzi wa Bwana Malengo umesemekana kuwa kuna njia tata waliopanga kukuangamiza na kukutoa duniani.
Sasa dada, nifanyeje?
Kweli kabisa mama. Mimi yule mjombako nilimpatia heshima tu, sikutaka nimwaibishe ile siku. Lakini ingekuwa ni sasa, hata wewe ungeona haniwezi. Maana kama ni Saida aliharibika mwenyewe. Saini ho ulimharibu, ho limpeleka kwa mababa sukari. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Mwambia mjomba Shindo.
Ah. Yule mjombako Shindo basi analipi. Yule ndugu yangu ni muoga kama fisi yule. Simuone vile ni mkubwa. Nilienda nikamwelezea, lakini akanishauri niende kwa polisi.
Basi kama alikushauri uende polisi, hapo naona alikuwa kushauri vizuri.
Polisi ipi basi nawe? Hii ya Inspector Biro mwenye kupenda mlungula kushinda kazi. Siwezi kufanyia hiyo kazi mimi.
Mbona kusema hivyo?
Sandra mama, kuwa uje uyaone mwanangu. Maana hata sasa nikikuelezea hautanielewa. Hata hivyo,
Lakini mama, hata hivyo mimi naona uende ukamuone Inspector Mbiro. Kwa maana sasa mama utaishi hivi roho juujuu mpaka lini? Kwa maana hata kufikia sasa hivi hatujui mjomba anakupangia nini.
usemao ni kweli, lakini nafikiria nikimbilie wapi niwe salama. Kama ni kwa Madam Chifu, Madam Chifu mwenyewe alinitamkia kwamba mimi ndio chanzo cha mambo yote.
Ati nini?
Hapa hakuna cha kuogopa. Maadamu nimejua unawindwa, basi unatakiwa kuwa makini sana kwa nyendo zako.
Mimi hapo nimekupata, lakini nilikuwa niko na ombi kwako.
Ombi tena, wajua kama sikuchoma ile faili yako, sasa hivi ungekuwa mmoja wa mahabusu.
Hata hivyo najivunia sana kuwa na dada kama wewe. Yaani ingelikuwa wewe ni mwanaume, Nina uhakika kabisa hii dunia ungeliitingisha vilivyo. Sasa dada, mimi nilikuwa niko na ombi. Naomba unisaidie na risasi tatu, kuna kazi mahali nataka nikaitekeleze.
Risasi tatu za nini? Alafu ile pistoli yangu bado uko nayo?
Bado ipo, lakini sidhani kama iko na risasi.
Hivi ulizitumia wapi hizo risasi?
Ah, dada, mbona unakaa ni kama ambaye uniamini? Hizo risasi mimi nilizitumia kufanyia mazoezi ya kulenga shabaha.
Kumbuka risasi nitakazokupa ni za kazi. Kwa hivyo naomba usizitumie, maanake ukizitumia utaniweka matatani.
Mimi nakuahidi dada, nitakuwa mwangalifu sana. Yaani kwa hilo usitie shaka kabisa.
Ah, Bwana Abdalla.
Ah, niambie Sacho.
Salama sana.
Ah, vipi boss? Kwema?
Nashukuru.
Sawa sawa. Asante bwana kwa kuitikia mwito wangu bwana. Mr. Paul. Kwa kweli nimefurahi sana kwa kuweza kuitikia mwito wangu. Hivyo karibu bwana.
Asante sana.
Naam.
Kwa hilo usitie shaka.
Ndio.
Tutasonga mbele sote pamoja.
Ni kweli, ni kweli.
Hata hivyo na hamu sana kujua nini hasa maana ya mwaliko huu.
Una uchu kweli. Wasema una hamu sana. Isikutishe, ni haki yako kujua chenye kimekuleta hapa mahali, lakini kulingana na uweledi na uzoefu wa kazi yako, mimi najua bila shaka tu utakuwa wajua kipi kimekuleta hapa mahali.
Bwana Abdalla, ya nini kuumiza vichwa sasa wakati mimi na wewe tuko pamoja hapa?
Naam.
Hebu wewe nieleze tu nipate kujua.
Mr. Paul, sija kuitia lengine lolote lile isipokuwa ni mambo yetu ya kazi tu, maana ninashukuru sana. Ule kweli ingelikuwa sio wewe kunisaidia ama uwepo wako, ule mzigo, ile container, sidhani kama ningeipata ndugu yangu.
Sawa. Bwana Abdalla,
Ndio.
nadhani unaelewa kabisa kwamba katika dunia hii pesa ndio kila kitu.
Ni kweli.
Na pesa inaweza kukufanya mkweli hata kama wewe ni mwongo.
Ni kweli.
Kwa maana wanasema pesa huvunja mlima.
Hujakosea pia.
Hivyo wewe usiwe na shaka bana.
Naam.
Kwa kuwa mimi niko hapa, basi kila kitu naona kitakuwa shwari.
Mr. Paul. Sawa kabisa unachokisimulia. Wamesema pesa ndio kila kitu kama vimesema. Kweli, sipingi. Na unaona huo mchongo uliokuleta hapa mahali, Huu ni mpango mzima wa pesa. Pesa baba. Ha? Unajua katika hii game yenye iko kwa hiyo pesa, endapo utakamata vizuri, sawa, na kurudisha chenye nakitaka. Mbona utaudunga umaskini, utaudunga kisu? Yaani umaskini utaudunga kisu na utauzika kwenye kaburi la sahau kabisa.
Okay. I see. Na ni kama kiwango cha pesa ngapi?
Unaulizia kiwango cha pesa ngapi? Unajua Mr. Paul, mimi ni mtu mzima na siwezi nikacheza michezo ya kitoto, na siwezi nikakupigia simu kwa watoto kako uje nikwambie kitu ya vijilaki. Hapa tunazungumzia ishu ya vijimilioni. Hapa kuna zaidi ya milioni 10. Na hii tukipata, narudia kauli yangu, umaskini tumeudunga kisu.
Wa? Okay. Na sasa huo mzigo wenyewe uko wapi? Ama uko na nani labda?
Ni swali zuri Mr. Paul, kulingana na vile umeniuliza, kwa maana ule ukweli nilifanya ujinga wenye si ujinga, ilikuwa najipalilia. Nikaamini kijana bwana mmoja hivi nikampea. Unaona?
Sandra? Sandra?
Naam. Mama.
Njoo kidogo mama. Hebu angalia huku nyuma kama uko sawa zile.
Mama. Uko sawa, wapendeza.
Hebu songeza hicho kiti hapo kidogo.
Mamangu. Niambie mama.
Unajua sitaki kuzeeka sana mwanangu. Sasa Sandra,
Aha.
mimi naona kama nilikosea vile.
Kukosa?
Yeah. Nahisi nilikosea kwa kukuambia wewe urudishe lile bagi uliyokuja nayo ile siku.
Bag? Bag? Bag lipi?
Mama, kuna siku hapa ulikuja na bagi. Kaniambia lile bagi ni la mwenda wazimu.
Oh, nimeanza kukuelewa sasa.
Now, mimi nilikosea kukwambia ulirudisha, kwa sababu hata hatukulikagua pale ndani kama kulikuwa na nini. Kunawezekana hata kulikuwa na madola pale.
Hey, mama. Mamangu jamani.
Yes.
Mama, si hiyo ni tamaa. Mama, kumbuka basi tamaa iliweza kumuua fisi.
Tamaa gani? Hii tamaa mamangu ndio huwa inampatia mtu motisha. Hii tamaa inakufanya unakazana kupambana katika maisha ili kuja kufanikiwa.
Mama, basi wewe nakubaliana nawe kwa mengi, lakini kwa hili la leo sikuungi mkono hata kidogo.
Sandra mwanangu, kumbuka wewe ulisomea udaktari na ni tamaa itakayokufanya upambane ili kuja kufanikiwa pale maishani, angalau hata kuja kupata kazi.
Ndiyo mama, sasa naungana na wewe nusu nakubaliana, alafu upande ingine
Yote hayo ni sawa, lakini
Hey, mama, lakini tena lakini bado nataka kusema nini?
sio unaniambia lile bagi lilikuwa la mwenda wazimu,
Ndiyo,
na ile siku nilivyokuambia urudishe, ulirudisha huko ulikolipata?
sikulirudisha pale, ila nilienda nikalichimbia shimo mahali huko kalificha, ambapo mtu yote hatalipata.
Wow, now that's my daughter. Now I have a point. I want you to go and bring me that bag. Then I will tell you what next to do. Yes?
Okay mama.